Naitwa Mwalimu Modestus Rogation, mkuu wa shule ya sekondari Nyantakara iliyoko wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera. Hotuba ya mheshimiwa mgeni rasmi kwa kweli tumeipokea vizuri kwa sababu imekuwa na kwanza cha kwanza imekuwa ni hotuba ya kututia nguvu. Imetutia nguvu, imetujenga, imetuongezea nguvu katika utendaji wa kazi. Pamoja na maelekezo yote yaliyotolewa, lakini hotuba yake ilikuwa ni ya kututia nguvu, ya kutuimarisha katika utendaji wetu na kwa kweli kuboresha kazi yetu ya ualimu na baadaye kuinua taaluma ya nchi yetu. Lakini pia ametoa maelekezo kama kusimamia miradi, kusimamia vizuri matumizi ya fedha ya serikali. Kwanza swala la kuwapokea wanafunzi ambao walikatishwa masomo kwa njia moja au nyingine, au watoto wa kike, ni la swala la kuipongeza serikali, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja anayetakiwa awe apoteze haki yake, kwa sababu elimu ni haki ya kila mtoto, inatakiwa aipate. Sasa wengine unakuta wamepotea kwenye mfumo wetu wa elimu kwa bahati mbaya, kwa njia moja au nyingine amekatishwa, sio yeye mwenyewe aliyejikatisha. Kwa hiyo serikali inavyoliangalia hili na kuwarudisha kwenye shule, sisi hilo tunalipokea kwa bashasha kubwa, na tutawasaidia, kuwajenga kisaikolojia, kuwajenga kitaaluma na ikiwezekana kuwasaidia zaidi ili waweze kurudi katika wanafunzi na waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Lakini kuna swala hili la michango mbalimbali wakati wa kupokea wanafunzi. Kwanza nashangaa haitakiwi sasa hivi ni mfumo wa elimu bila malipo kuanzia mwaka 2016. Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 Hayati Magufuli aliweka utaratibu mzuri ambao sasa hivi Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anauendeleza, ambao ni mzuri sana kwa wazazi, kwa wananchi sote, hata sisi wasimamizi tunaupongeza sana kwa sababu ulitupunguzia majukumu ya kuanza kufuatilia michango, kuhangaika na wazazi, na badala yake tunasimamia taaluma. Kwa hiyo swala la kusema kwamba michango ya kidato cha kwanza haitakiwi kuwepo, na hata hivyo kwa kweli nashangaa kulisikia hilo kwa sababu haitakiwi kuwepo, na kwa kweli mtu yeyote ambaye bado anaweka michango kwa kweli ni kinyume cha utaratibu. Naam.